Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma kimesema hakijaridhishwa na utekelezaji wa ilani ya CCM katika wilaya ya Kasulu. Hayo yameelezwa na katibu wa CCM mkoa wa Kigoma Mobutu Malima alipofanya ziara ya kukagua miradi ya wananchi inayotekelezwa, ambapo ziara hiyo itachukua muda wa siku 4 ili kuweza kuzifikia kata zote zinazounda wilaya ya Kasulu, ikiwa ni pamoja na kusikiliza kero za wananchi, huku ziara hiyo ikianzia katika kata ya Kalela ambapo amekagua mradi wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari Kamganza.
Mkurugenzi, majengo ya serikali mnajenga bila simenti?
Mheshimiwa, nadhani hapo kilichotokea sidhani kama hawakujenga, yani sio kwamba walijenga bila simenti, isipokuwa kwa kiasi fulani walikuwa wanachanganya na mchanga wa mtoni. Sasa pengine inaweza ikaonekana hakuna nani simenti, lakini
Umeona hapo?
hakuna anayeweza kudiriki kujenga kwa.
Njoo uone hapa.
Huo leo nataka kudanganya nani kaimu, usi udongo, sio mchanga wa mtoni huo, rafiki yangu.
Mchanga
Tumejenga na sisi, sio mchanga huo. Huo ni udongo.
si udongo.
Lakini tulipokuja kipindi hata mkuu wa wilaya tumwambia tatizo.
Huo ni udongo. Kwa hiyo sio ukasema kwa sababu na sisi ni wajenzi tunajenga.
Nakumbuka kwamba mchanga uliotumika hapa haufai. Ile soil test haipo.
Eh?
Yaani udongo ni mwingi kuzidi particles za mchanga. Ndio changamoto ambayo imetumika huko. Ndio maana jengo lote linapasuka. Angalia hapo nyuma. Sasa ishaanza kupasuka hilo udongo.
Kwa hiyo usihangaike mwenyekiti, yaani ni udongo huo.
Kwa upande wake mkuu wa shule hiyo anaeleza namna ujenzi ulivyokuwa ukifanyika katika shule hiyo.
Kutumia uongozi kwa mamlaka nilionayo nikatengeneza mlango wa gharama ndogo ili walimu wangu waweze kujistiri. Hicho ndicho nilichokifanya, na si kwamba kuna fedha yote nimepewa na serikali. Otherwise hata ule mlango usingekuwepo, walimu labda wangekuwa wanaenda porini. Kwa hiyo taarifa hizi zipo, na kwa kuwa mkurugenzi, mwakilishi wa mkurugenzi yupo, anaweza akanisaidia hata kwenye haya majibu ninayoyatoa katibu wa chama.
Mheshimiwa Diwani, hebu tusaidie, mbona mambo hapa sio mazuri?
Naam. Kimsingi hizi shughuli kwanza, moja ya mchakato mzima ulipoanzia, tuliambiwa kwamba sisi viongozi wa kisiasa tusiingilie shughuli za kitaalamu. Kwa hiyo tulibaki kama na kuja kufuatilia ama kuona mwenendo wa kazi, na bado humu katikati kuwepo mkanganyiko baina ya kamati na msimamizi wa ujenzi wakati huo, sababu tangu mradi unaenda mpaka unakamilika, mimi binafsi sikuwahi kumuona mwenyekiti wa ujenzi site hapa. Lakini nachoshukuru kwamba kamati ya siasa pia ya wilaya ilifika hapa ikakagua majengo, nikaacha maelekezo kwamba baadhi ya miundombinu haipo vizuri, ifanyiwe mabadiliko. Kwa nafikiri walichokielekeza kipindi hicho mpaka leo hakijafanyiwa kazi.
Nyinyi kamati ya siasa mlitoa maelekezo kwa nani? Kwa mkurugenzi. Kwa mkurugenzi. Kwa hiyo hajatekeleza
Bado. Wakati huo huo, katibu wa CCM mkoa wa Kigoma amewaasa wanafunzi kusoma kwa bidii, kwani elimu ni ufunguo wa maisha.
Kwa watoto wa kike msikubali kuolewa mapema kabla ya wakati. Nitapendezwa, nitafurahi nikisikia mmeolewa mkiwa na degree. Naelewa watoto wazuri? Lakini vile vile watoto wa kiume na nyinyi msijiingize kwenye madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi, mkaacha kusoma. Someni sana. Dunia ya leo inahitaji elimu. Elimu ni maarifa ambayo yanakufanya uweze kuyamudu mazingira yako. Tumeelewana watoto? Tumeelewana wanafunzi? Kwa hiyo someni sana.
Nikiripoti kutoka hapa katika kata ya Kalela iliyopo wilaya Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.